Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, I hope uko good, uko freshi. Na of course kitu kidogo nilichokuandalia leo ni kuhusiana na Ommy Dimpoz, msanii wa Bongo Flava. Jana ilikuwa birthday yake, siku yake ya kuzaliwa, na ameposti video mbili zote ambazo zikimuonyesha yuko hospitali, lakini moja akivalia nguo zake ambazo alikuwa ashafanywa operation na amekaa pale hospitali muda mrefu kidogo. So hii ilikuwa inaonyesha ahueni kidogo, anapata hata kutembea. Sasa video hiyo inaonyesha anatembea na ameshare na sisi story ndefu ya maisha yake aliyopitia akiwa mgonjwa, na kwa sasa ameshare part mbili. Part moja ndo hii ambayo inamuelezea kwamba ameandika hapa, namshukuru Mungu kwa kunifikisha leo tena tarehe 13 mwezi wa 9, kwani ni siku yangu ya kuzaliwa. Lakini kuna kisa kimoja kilinitokea mwaka jana, nataka niwahadithie. Kilitokea kipindi nipo safari yangu ya matibabu baada ya kufanyiwa operation mbili kubwa, ile ya kwanza South Africa na ile ya pili Ujerumani. Mungu akajaalia nikapata afya tena mpaka nikaanza kurudi kwenye shughuli zangu za kawaida. Nikatoa mpaka nyimbo yani wewe na zingine. Sasa ukafika muda natakiwa kurudi tena Ujerumani hospitali kwenda kuchekiwa tena hali yangu inaendeleaje. Nilivyofika Ujerumani nikaanza vipimo na majibu yakaja mazuri. So daktari akaniruhusu nirudi nyumbani Tanzania, japo kuna kipimo kimoja kilikuwa bado majibu hayajarudi, ila daktari wangu akaniambia atanitumia majibu kwa email. Kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri. Basi nikafurahi sana, nikajiandaa na safari ya kurudi nyumbani, kwani pia nilikuwa narudi ili nijipange na safari ya kwenda Saudi Arabia Umra. Umra ni ibada ya Waislamu inayofanyika Maka. So ameendelea hapa. Sasa wakati nipo airport, limebaki kama lisali moja kupanda ndege, ghafla nikapigiwa simu na daktari wangu akaniomba nisiondoke kwani kuna dharura imetokea. Nikashtuka sana. Ameweka emoji hapa kushtuka. Ameandika ikabidi ni cancel ticket, nikapanda taxi kurudi hospitali. Kufika daktari akaniambia majibu ya kipimo yaliyobaki yamekuja, inaonekana kuna dalili sio nzuri kwenye mapafu yako, so itabidi ubaki kwa mwezi mmoja, maana isije kuwa ni kansa, japo hatuna uhakika. Ameweka emoji hapa ya kuhuzunika na chozi. Basi nikaishiwa nguvu, nikasema Mungu wangu, yani kuumwa kote huku takriban miaka miwili bado tena kuna mambo ya kansa. Kiukweli nilikata tamaa. Sasa nikamuuliza daktari wangu vipimo vitagharimu kiasi gani? Akaniambia lazima nifanyiwe operation ndogo ili waweze kutoa kinyama kwenye mapafu yangu kwa ajili ya kupima kujua tatizo kwa kina. Kwenye mabano ameandika biopsy. Kwa hiyo itabidi nilazwe kama kwa wiki mbili, so gharama yake itakuwa euro 25,000 sawa na milioni 68. Akaandika hapa itaendelea next post, na of course next post aliyopost Ommy Dimpoz kweli imemuonyesha yuko katika kiti, anachukua maelekezo kutoka kwa daktari hapa ya kupumua, kushusha pumzi chini, kupandisha pumzi juu na vitu kama hivyo. Na ameendelea kuandika hapa part 2 ya kwake Ommy Dimpoz. Ameandika nikashtuka sana kusikia hizo gharama. Nikamwambia daktari wangu kiukweli hizo pesa ni nyingi sana, maana nilienda kwa ajili ya checkups, so sikujua kama ingetokea swala la kulazwa tena, japo nilitamani kujua nina tatizo gani. Akaniuliza sasa tunafanyaje? Nikamwambia acha nirudi Afrika nikajipange, then nitarudi. Akaniambia siwezi kukuruhusu, maana lisije kuwa ni tatizo kubwa, inabidi nijue. Akaniambia nimsubiri kwa dakika chache nje ya ofisi yake. Baada ya muda kidogo akaniita huku akiniangalia kwa huruma, akasema nimejadiliana na timu yangu, tumeamua kukufanyia matibabu bure. Ommy Dimpoz kaka alama emoji hapa kama yako nini hivi. And then akaandika nikashtuka sana, sikuamini sana, sikuamini maana sikuwa na bima ya afya, halafu ni ngumu sana kutibiwa bure. Basi kesho yake nikafanyiwa tena ile operation, nikalazwa kwa zaidi ya wiki nikisubiri majibu kama ni kansa au la. Nikawa kila muda naingia Google kuangalia kansa ya mapafu, athari zake, nikazidi kukata tamaa. Nikajua safari hii sitoboi. Basi siku moja wakaja madaktari kama 10 wameniletea majibu.
Hapa ameweka emoji pia za kushtuka, anza nikashtuka sana. Nikajua tayari, lakini kwa bahati nzuri wakaniambia majibu yamekuja. Sio kansa ila kuna bakteria wameona hiyo, wameona hivyo, kuna dawa watanipa niwe natumia. Nikapiga goti na kumshukuru Mungu, then nikaruhusiwa sasa kurudi Afrika. Mara wakati najipanga na safari nikapata simu kutoka kwa amemtag hapa Victor Wanyama ambaye tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara. Akanijulia hali, akaniambia kama majibu yamekuwa poa basi njoo Madrid uje kucheki mechi yetu ya fainali ya UEFA. Walikuwa wanacheza Tottenham Hotspur na Liverpool. Da, nikafurahi sana, nikachukua ndege mpaka Madrid, maana ilikuwa ni lisali moja kutokea Ujerumani. Nilipofika familia yake ikanipokea, tukajiandaa kwenda uwanjani. Tulivyofika uwanjani kuna mashabiki wengi walikuwa hawana ticket, zilikuwa ni hadimu sana. Basi kuna mzungu mmoja akasema anataka ticket na yuko tayari kutoa pound 10,000 sawa na milioni 30 ya kibongo. Akasema nikawaza sana, je, nilambe kibunda niuze yangu, Victor akaniona anione Mswahili, ama nitimize ndoto ya kuangalia fainali kubwa kama UEFA. Basi nikapiga moyo konde nikaenda kuangalia mechi. Kwa bahati mbaya kina Victor wakafungwa. Kamtaga hapa Victor Wanyama kaka emoji ya kulia kuhuzunika, akacheka sana na kuniita nini. So Ommy Dimpoz amemaliza hiyo post yake hivyo, lakini watu wengi sana wamecomment katika post hii, lakini moja kati ya watu ambao wamempost katika page za Instagram ni pamoja na Alikiba na Wema Sepetu. Hawa ni maswahiba wakubwa sana wa Ommy Dimpoz. So mtazamaji wa Global TV, unaweza ukaacha comment yako hapo chini, nawe nini umejifunza kupitia hizi video fupi ambazo Ommy Dimpoz amezipost katika ukurasa wake wa Instagram. Facebook na Instagram ni Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari. Bye bye.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.